Kwa majina naitwa Dr. Saumu Kumbisage, ni mkuu wa idara ya huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe katika wilaya ya Kyela. Siku ya leo tarehe 31 mwezi wa 7 2025, idara ya afya wilaya ya Kyela tuna mkutano wa mwaka wa idara ambao mkutano huu utaelezea utekelezaji wa mwaka 2024 25 katika idara ya afya katika nyanja zote. Kwa hiyo mkutano huu washiriki wetu ni wafawidhi wote wa vituo vya kutolea huduma za afya katika wilaya ya Kyela, lakini watendaji kata wote katika wilaya ya Kyela, kamati ya usalama ya wilaya, kamati ya uendeshaji ya wilaya CMT, pamoja na wale wadau wetu wote, baraza la wazee, walemavu pamoja na CHWs. Kwa hiyo na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa itakuwepo. Katika mkutano huu kutakuwa na mawasilisho mbalimbali ambayo yatatolewa na wataalamu mbalimbali kuelezea taratibu za huduma ya afya, lakini wapo wadau kama ofisi ya polisi ambao watatuelezea maadili pamoja na makosa ya jinai ambayo mtumishi wa afya anaweza kufanya. Kwa hiyo mkutano huu unaleta tija kwa sababu ni mkutano wa kwanza katika halmashauri ambao tumeanza kufanya, na lengo kuu la mkutano huu ni kuonyesha kundi husika na kuonyesha wanakyela pamoja na serikali kwa ujumla ni nini idara ya afya Kyela inafanya, ni nini tumefanya na malengo yetu ni yapi. Huu pia kutakuwa na mawasilisho ya lishe, afya kinga, lakini pia tutakuwa na wasilisho la magonjwa yasiyoambukiza. Lakini katika wilaya ya Kyela, mojawapo ya ajenda za mkutano huu kwenye afya ya kuzuia magonjwa yasiyoambukiza, tunaandaa mwezi wa 11 kunakuwa na wiki ya magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo wilaya ya Kyela tunaandaa marathon idara ya afya ambayo itakuwa ni afya marathon. Tutafanya mwishoni mwa mwezi wa 10, ambayo itakuwa ni mojawapo ya maadhimisho ya magonjwa yasiyoambukiza itakayosaidia kuendelea kukinga wananchi wa Kyela na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini wilaya ya Kyela imepakana na nchi jirani ya Malawi, ambao wananchi wa Malawi wanapata huduma zetu za afya katika wilaya yetu. Hivyo kwa mkutano huu tutakapoendelea kuboresha, naamini hata nchi jirani itanufaika na huduma bora za idara ya afya katika wilaya yetu ya Kyela. Mkutano huu tumeufanyia katika fukwe za Matema Beach kwenye ukumbi wa mikutano wa Palazzo Hotel, ambapo sababu ya kufanya mkutano huu maeneo haya ni kwa sababu watumishi wa afya na watumishi kwa ujumla huwa tuna changamoto sana ya msongo wa mawazo, lakini tukaona tukija maeneo haya baada ya mkutano na tukiwa tumeshapata elimu ya afya ya akili ambayo ni mojawapo ya wasilisho, wananchi watumishi wakaja pande za fukwe, ni mojawapo ya tiba ya afya ya akili kwa kuwa katika mazingira ambayo ya ufukweni. Kwa hiyo kwa wilaya ya Kyela tumebarikiwa kuwa na ziwa zuri na fukwe safi ambazo tumeona tukifanyia maeneo haya itasaidia hata watumishi watarefresh wakitoka kwenye mkutano, kazi zitakazofanyika zitakuwa zinafanyika katika tija iliyo.
Sasa mara
Na hapa pia tuko mpakani pia, swala la mwingiliano kidogo, swala la afya ya lishe, lakini pia magonjwa yasiyoambukiza. Tuko eneo la
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo. Tangu nimekuja ndo jambo la kwanza au ni idara ya kwanza ambayo imefanya jambo hili. Ni jambo zuri katika halmashauri ya wilaya ya Kyela kwa sababu linakutanisha watumishi wote katika idara husika, na ni muda mzuri ambao watumishi wote wanaweza kupata ABC za kazi zao wanazozifanya, changamoto ni zipi, mafanikio ni yapi. Lakini pia nimeona kwenye ratiba hapa kuna ajenda mbalimbali ambazo zimeandaliwa ambazo washiriki mbalimbali watapata kuelewa mambo mengi ya kujifunza katika siku hii ya leo. Kwa mfano, moja ya wasilisho ambao nimelipenda ambalo naamini halijafanyika bado ni utekelezaji wa shughuli amini wasilisho la changamoto ya afya ya akili. Nikatamani sana nifahamu hii ishu ya changamoto ya afya ya akili kwa sababu ndio hali halisi ya sasa.
Tunaona kwenye mitandao ya kijamii kila siku watu wamechukua maamuzi ya kuondoa uhai wa wengine. Mama anaamua kuchinja watoto kwa sababu amekosana na baba, au baba anaamua kuchinja watoto na mke kwa sababu amekosana na mama. Lakini ukiangalia hasa ndani yake, ukigundua vizuri, unakuta kuna afya ya akili hapo ndani yake. Kwa hiyo ni mada nzuri ambazo zitatujenga kwa maana ya watumishi wa idara ya afya, lakini sio afya tu, hata sisi wenyewe kwa maana waalikwa tutajua nini maana ya hizi changamoto za afya ya akili na tuondokane vipi na hizi changamoto ya afya ya akili. Lakini ukiacha tu mawasilisho ya aina hiyo, lakini kutakuwa na mawasilisho pia ishu za homa ya ini. Ni kweli kumekuwa na changamoto ya homa ya ini sasa hivi. Madaktari watatuambia labda homa ya ini tunaizuiaje isiweze kutokea. Ni ugonjwa ambao upo, lakini je, ili uzuie usitokee tunafanyaje? Tutapata wasilisho kutoka kwao. Lakini watazungumzia pia magonjwa yasiyoambukiza, masuala ya usafi na mazingira na mengine ambayo yapo hapa. Kwa hiyo ni siku maalum, ni siku nzuri sana kwa idara ya afya. Niwapongeze kwa kitu hiki ambacho mmekianzisha. Though nilikipata within short notice, almost wiki moja, kwamba tuna jambo hili tunalifanya. Wakati mwingine mjaribu kulishirikisha kwa muda mrefu zaidi ili tuwashauri hasa nini zaidi ya kufanya ili kuboresha zaidi siku yenu.
Sema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutukutanisha siku ya leo wote tukiwa tuna afya njema, lakini kutufikisha hapa katika eneo letu hili tukiwa salama. Hilo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia nipende kuwashukuru waandaaji wote wa mkutano huu, kuanzia mganga mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi na timu yote ambayo mmehusika kuandaa mkutano huu. Nilikuwa na wakati nimepewa mwaliko huu nikawa najaribu kumuuliza katibu tawala, sasa ni kikao gani? Mimi nishazoea vikao vyetu vile vya lishe, si vya nini. Akasema hapana, ni mkutano wa mwaka, wanajadili mambo yao. Nikasema basi hili ni jambo jema, na ninashukuru mkurugenzi hapa katika hotuba yake nimeona naye amewashauri wakuu wengine wa idara na wenyewe waige swala kama hii. Sio vibaya kukaa chini na kujifanyia tathmini, lakini naona pia ni sehemu nzuri. Nilikuwa najaribu kupitia ratiba hapa, ni sehemu nzuri pia ya kushare experience. Ninaamini katika vituo vyetu tulivyo navyo, vipo vituo ambavyo vinafanya vizuri, vipo vituo ambavyo viko wastani. Kwa hiyo yule wa wastani atajifunza kwa yule anayefanya vizuri. Kwa hiyo naamini ndio malengo ya mkutano huu. Lakini pia katika hili nipende sana kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu nikiangalia katika upande wa afya, Mheshimiwa Rais na serikali nzima ya awamu ya sita tumepata fedha nyingi sana ya kukamilisha miradi mbalimbali ya afya, lakini kukamilisha maboma yetu ya zahanati na vituo vya afya. Tunajivunia kwa kuongeza idadi ya vituo vya afya hapa wilayani Kyela. Nakumbuka wakati naingia wilaya ya Kyela nadhani tulikuwa na kituo cha afya Ipinda, lakini sasa hivi tuna kituo cha afya Kilasiro, kituo cha afya Itunge na ninaamini na kituo cha afya Chanjisi. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na vituo hivi mpaka kukamilika kwake ni fedha ambazo zimetoka serikali kuu zimekamilika. Lakini kwenye jitihada hizi nzima za kuboresha huduma za afya hatuwezi kuacha kuwashukuru wananchi, kwa sababu wananchi nao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanaleta mabadiliko kwenye huduma za afya. Ukiangalia katika zahanati zetu, miradi mingi ya zahanati unakuta imeibuliwa na wananchi. Kwa hiyo lazima na wenyewe kama wananchi tuwape pongezi kubwa kwa kuibua miradi, lakini pia kwa kuonyesha uhitaji na kujitoa kimasomaso kuhakikisha kwamba miradi hii ya afya inakaa vizuri. Sambamba na hilo, wakati tunapongeza wananchi, na wenyewe wamekuwa mstari wa mbele. Unajua, mtu ukiwa wewe mwenyewe unajiangalia, saa nyingine unaweza usione mapungufu yako, si eti ndugu zangu? Lakini wananchi wamekuwa mstari wa mbele Wa kuturekebisha pale ambapo wanaona hapa hapaendi vizuri. Kwa hiyo kwenye hilo pia tuwapongeze sana wananchi, kwa sababu wamekuwa wakitutoa boriti katika macho yetu, kwa sababu wamekuwa wakihakikisha kwamba pale ambapo wanaona huduma za afya hazijakaa vizuri, wamekuwa wepesi wa kumfikia mkurugenzi, wamekuwa wepesi hata kunifikia mimi mkuu wa wilaya na kusema sehemu fulani haijakaa vizuri, sehemu fulani tunaomba ifanyiwe marekebisho. Kwa hiyo mchango wa wananchi hatuwezi kuacha kuusema. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Sambamba na hilo, huduma za afya zimeendelea kuboreshwa kwa kuleta vitu mbalimbali kama bima ya afya. Na kwenye hili lazima tuishukuru serikali kwa sababu bima hizi za afya zimekuwa zikisaidia sana wananchi katika shida mbalimbali, kwa sababu bwana, ugonjwa hauna hodi. Kwa hiyo kupitia uwepo wa hizi bima za afya zimeweza kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya, kwa sababu wananchi wameweza, mtu ambaye ana bima ya afya amekuwa rahisi sana kupata huduma bila kuwaza hela anayo au hana. Lakini pia tuishukuru sana serikali kwa kuboresha hii bima ya afya iliyoboreshwa kwa sasa hivi, ili kuhakikisha kwamba inamsaidia hata yule mwananchi wa hali ya chini. Na tunaishukuru sana serikali kwa sababu sasa hivi bima ile imeboreshwa na inamwezesha wananchi kupata huduma za afya, lakini pia inawawezesha pia makundi mbalimbali kujiunga pamoja na kukata bima ya pamoja. Kwa hiyo kwenye hili lazima tuishukuru sana serikali kwa kuboresha mifumo hii ya huduma hizi za bima ya afya. Lakini pia jinsi ambavyo tumeendelea kupambana na magonjwa mbalimbali ya mlipuko ni jambo ambalo pia kama wilaya nipende kutoa pongezi kwenu, kwa sababu kumekuwa na magonjwa mbalimbali ya mlipuko yakiwa yakitokea, lakini tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba magonjwa haya ya mlipuko hayatuathiri kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hili naomba niwapongeze sana wakuu wa vituo, lakini waganga wafawidhi mliopo hapa, hongereni sana kwa sababu mmekuwa mkifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba magonjwa haya ya mlipuko basi tunatoa elimu nzuri kwa wananchi, lakini pia tunahakikisha hayawi na athari kubwa kwetu. Lakini pongezi nyingi tena nitoe kwenu kwa namna ambavyo huduma ya mama na mtoto imeendelea kuboreshwa. Na hapa mimi waga siku zote napendaga kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, yeye akiwa kama mama, lakini amekuwa mfano bora kuhakikisha kwamba katika uongozi wake huduma ya afya ya mama na mtoto anaipa kipaumbele. Ukiangalia hata sisi katika wilaya yetu tukiwa tunajenga vituo vyetu vya afya, majengo ambayo katika ukamilishaji wake tumeendelea kuyapa kipaumbele namba moja ni majengo ya mama na mtoto, kuhakikisha mama anajifungua sehemu salama, lakini kuhakikisha kwamba na akina mama wanapewa elimu nzuri ili waweze kufika kwenye vituo vya afya kujifungulia. Tuondokane na ile dhana ya kujifungulia nyumbani. Na kwenye hili, kwenye taarifa naambiwa sisi Kyela tumeshapiga hatua kubwa sana. Akina mama wengi wa ndani ya wilaya ya Kyela wameacha kujifungulia nyumbani na wamefika kwenye vituo vyetu vya afya na zahanati kwa ajili ya kupata hii huduma ya afya ya mama na mtoto. Na kwa kupitia wao kufika katika vituo vyetu imeendelea kupunguza athari zile za vifo vya mtoto wakati wa kujifungua, lakini pia zimemuondolea mama, kwa sababu mama mjamzito ameendelea kupewa elimu nzuri ili aweze kujifungua salama. Kwa sababu kwenye hili sasa tunapoboresha huduma za afya, tunaposema tunajenga majengo, tunaboresha huduma, ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunawafikia walengwa vizuri. Na kwa asilimia kubwa ndani ya wilaya ya Kyela hata vifo vya watoto wachanga vimepungua kwa sababu huduma hizi tumezizingatia vizuri. Na ndio maana mimi mara nyingi napenda kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu ameweka msisitizo kuhakikisha kwamba afya ya mama na mtoto katika vituo vyetu vya afya inapewa vipaumbele. Na kwetu sisi tumeibeba hilo ajenda na ndio maana tunaendelea kufanya vizuri. Nishukuru sana kwa changamoto ambazo bodi yetu ya afya imewasilisha, na niseme nimezipokea, na sisi kama serikali tuko tayari kwa ajili ya kuzifanyia kazi, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa huduma bora, lakini si tu huduma bora, bali huduma ambayo inafikiwa na wananchi. Kumrahisishia mwananchi kupata huduma bora ni pamoja na kuhakikisha kwamba umemwekea njia au mikakati mizuri ya kufika katika vituo vya afya.
Kwa hiyo niseme kwamba nimezipokea hizo changamoto ikiwepo pia ya uhaba wa watumishi, na nashukuru hapa mwakilishi wa katibu tawala kupitia ganga kuu wa mkoa, nimefurahi sana, amesema kwetu sisi Kyela kwa upande tu wa vinywa hapo nimemsikia akisema kwamba vifaa tunavyo, na mimi ni shuhuda kwamba nimeviona, tuna vifaa, sio tu vifaa, vifaa vya kisasa tunavyo mpaka kwenye zahanati, na wananchi wamekuwa wakifurahia sana ile mitambo kwa sababu unakaa tu kwenye likiti linabonyezwa, unalazwa, unabonyeza, unakaa, mitaa inaletwa, unakaguliwa meno. Kwa kweli ni jambo zuri ambalo tunaishukuru sana serikali. Na kilichonifurahisha zaidi, umesema tutaendelea kufanya lobbying ya kuhakikisha kwamba tunaleta watumishi. Kwa hiyo sio mkakati, ni mkakati mzuri kwamba utaendelea kupita njia zozote zinazowezekana, lakini watumishi kwenye sekta hii ya afya ya kinywa na meno tuwapate wazuri kwa ajili ya kutoa huduma nzuri. Nitoe rai pia kwa kila mmoja wetu, viongozi, watumishi wa afya, wazazi, jamii kwa ujumla, kushirikiana kwa dhati katika kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora ya afya. Kuwa na miundombinu mizuri ya afya na kuwa na vituo vya afya vizuri ni jambo moja, na hilo tunaweza tukasema kwa asilimia kubwa Mheshimiwa Rais ameshalifanikisha. Kilichobaki kwetu sisi kama watendaji ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora katika hivi vituo ambavyo vimewezeshwa na serikali. Na kwenye hili nimeombe kwamba kila mmoja wetu tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu leo wataalamu wote wa afya mpo hapa, niwaombe na nikusisitiza, tumekuwa tukipokea malalamiko mengi sana ya changamoto mbalimbali katika vituo vyetu. Niombe kwa pamoja, kipaumbele chetu namba moja kiwe ni kutoa huduma bora. Ninatambua mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri, lakini pale ambapo kuna changamoto basi tushirikiane kwa pamoja kuitatua. Ni lazima tumalize hizi kero za ambazo mtu anaendelea kusema. Kuna sehemu nilipata na changamoto, unakuta sasa najiuliza kwa nini mwananchi analalamika, anakuambia mimi ni bora nikapate huduma Malawi. Sasa kila kitu hapa kimeshawezeshwa, kwa nini mtu aone kwamba asipate huduma hapa aende kwa majirani zetu? Na ukiangalia hata ukipima vifaa tulivyo navyo sisi, huduma tunazozitoa sisi, miundombinu tulio nayo sisi, huwezi kulinganisha na huko ambako wao wanasema wanataka wakimbilie. Na wengine wamediriki kusema ni bora twende tu kwa wataalamu hawa wa kawaida wa jadi kuliko ni kwenda hospitali, huduma hatujaridhishwa nazo. Kwa hiyo niombe kila mmoja akiondoka hapa, mkakati wake namba moja uwe ni kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wananchi. Na naamini kwa mikakati mizuri ambayo mmeendelea kujiwekea, ninaamini kwenye hili tutahakikisha tunaweka nguvu kubwa kwenye hilo la utoaji wa huduma bora. Lakini pia tuendelee kuhamasishana juu ya usafi wa mazingira, lishe bora, chanjo za watoto na kupekua tabia hatarishi za kiafya. Niombe kila mara ambapo mnaendelea kutoa huduma muendelee kuwasisitiza wananchi juu ya usafi wa mazingira, lakini juu ya lishe bora. Tumekuwa tukipiga hatua kila mara katika masuala ya lishe, lakini liwe na yenyewe ni mkakati wetu namba moja pia kwa wananchi kuhakikisha kwamba tunawaasa mambo ya lishe bora ili kuhakikisha kwamba tuna jamii ambayo ina afya njema. Kwa kumalizia, niwasisitize tena kuwa afya ni msingi wa maendeleo. Tusipokuwa na afya nzuri, hatuwezi kufanya maendeleo. Afya zetu zikiwa zimedhoofika, hatuwezi kufanya maendeleo. Hivyo afya ni msingi bora wa maendeleo, na hakuna maendeleo bila mwananchi wenye afya njema. Hivyo basi tuendelee kushirikiana kwa karibu kati ya serikali, watumishi wa afya, jamii na wadau ili kuhakikisha malengo yetu yanakuwa yanatimia. Kuna jambo limenifurahisha kabla sijaufungua mkutano rasmi. Huwaga napendaga sana mkurugenzi, napenda sana jinsi ambavyo watu wako wa afya wana dress kukiwa kuna wanazindua mradi wana nini. Kwa kweli watu wa afya hongereni sana. Sasa nimeona mmeanza kuwaambukiza watendaji Mimi hapa sasa nakuwa balozi wenu kuwaombea suti kwa mkurugenzi. Mkurugenzi, fanya jambo. Na sisi tukienda kwenye vikao vyetu vile na watendaji, tukiona sisi tunapiga suti. Ila leo mmejitahidi. Hongereni sana. Kwa kweli leo mwenyewe nikabaki mkurugenzi anasema mmevunja kabati. Kwa kweli leo mmependeza. Sio kwamba hampendezaji, ila hatujawazoea kuwaona hivi. Kwa hiyo hongereni sana. Kwa hiyo inapendeza kwa kweli, ukienda ukiwakuta watu wako wamekaa smart, inapendeza zaidi. Na kwa sababu mkurugenzi wewe haunaga shughuli ndogo, ninaamini hapa utafanya jambo. Tumuite Sheria Ngoi kabisa aje watunze. Niwashukuru wadau mbalimbali ambao wamefanikisha mkutano huu, lakini pia niwashukuruni wote ambao mmeweza kuhudhuria mkutano huu wa leo. Naamini kwa umoja wetu tutakwenda kuhakikisha kwamba Kyela yetu inabadilika kwenye masuala ya afya. Ninaamini kwa umoja wetu tutakwenda kupiga hatua kubwa sana katika kuboresha huduma za afya. Na niwaahidi pia kwa niaba ya serikali tutaendelea kushirikiana na nyie kwenye changamoto zozote. Sisi ni ofisi yetu iko wazi, tutaendelea kuwapa ushirikiano kuhakikisha kwamba lengo la Mheshimiwa Rais la kutoa huduma bora kwa wananchi basi linatimia. Baada ya kusema hayo, nitangaze rasmi kwamba mkutano mkuu wa idara ya afya wa wilaya ya Kyela umefunguliwa.